Kila nafasi unayopata ni kwa ajili ya kumtumikia Bwana. Lakini ukimaliza maisha yako duniani unaenda. Ukienda siku zako zikifa, ukienda unanyamaza kimya. Lakini wale waliokupokea, waliokuwa na furahi siku hiyo, wanakuwa na ria kwamba tumempoteza mtu ambaye kamwe hatutampata. Akipatikana atakuwa na fanana fanana tu, lakini hawezi kulingana kama Ana, hawezi kulingana kama Juli, hawezi kulingana kama Zakaria Mwasenga. Utakuwa umemaliza maisha yako. Kwa hiyo Mungu akikuleta amekupa kitu, na kile kitu ukitumia ukiwa duniani, aidha kubariki watu, aidha kusaidia watu, aidha kufanya jukumu ulilopewa. Si kila mtu amepewa jukumu la kuhubiri. Kuna mwingine amepewa la kuhubiri kama mimi. Kuna mwingine amepewa la kusaidia. Kuna mwingine amepewa afanye biashara, asaidie watu, ajenge na makanisa, awasaidie watu wasiokuwa na uwezo. Je, siku zikifika utakuwa umelitimiza hilo kusudi uliloitiwa na Mungu duniani? Mfano wa pili, tumwangalie Yoshua na vita na Waamaleki. Kumbuka somo letu linasema imani yako inategemewa na wengine ili waweze kushinda kimaisha. Kama ukishindwa, tegemea na wao wanashindwa. Mahali unapopita na wao watapita. Kuna maisha fulani ukipita na watoto wako watapita, lakini yakikushinda mambo fulani na watoto wako yatawashinda vile vile. Kwa hiyo ni lazima uhakikishe unayashinda yale mambo ili na watoto wako waje wapite mahali ulipopita wewe. Ni kama vile unatengeneza njia. Mfano wa pili ni Yoshua na vita na Waamaleki. Tutasoma kuanzia mstari wa 8 mpaka wa 13. Nasoma mstari wa 8 unasema: wakati huo Waamaleki wakatokea wakapigana na Israeli huko Refidimu. Musa akamwambia Yoshua, tuchague watu uende ukapigane na Waamaleki. Kesho nitasimama juu ya kilele kile, na ile fimbo ya Mungu nitakuwa nayo mkononi mwangu. Basi Yoshua akafanya kama Musa alivyomwambia. Akapigana na Amaleki, na Musa na Haruni na Huri wakapanda juu ya kile kilima. Ikawa Musa alipoinua mkono wake, Israeli walishinda, na Musa aliposhusha mkono wake, Amaleki walishinda. Lakini mkono ya Musa ikalegea. Basi wakalitwaa jiwe wakaliweka chini yake, Musa akalikalia. Haruni na Huri wakaitegemeza mikono yake, mmoja upande huu na mwingine upande huu. Mikono yake ikathibitika hata jua lilipokuchwa. Yoshua akawaangamiza Amaleki na watu wote kwa ukali wa upanga. Unaona hapa Musa anamwambia Yoshua kwamba nenda kapigane vita, lakini wakati napigana mimi na Haruni na Huri tutakuwa kilele cha ule mlima. Na maandiko yanasema Musa aliponyosha mkono wake Israeli walishinda, na alipoushusha Amaleki walishinda. Kwa hiyo ushindi wa Amaleki ulitegemea kushindwa kwa Musa, na ushindi wa Israeli ulitegemea kushinda kwa Musa. Musa akishinda, Israeli wanashinda. Jamii nzima inategemea imani yake ashinde kimaisha ili nao washinde. Wewe unajua hiyo nafasi umepewa na Mungu kwa ajili yako, kumbe Mungu amekupa wewe na kwa ajili ya watu wote wanaokufuata nyuma. Kama shetani au kama wapinzani Amaleki wangekuwa wanasikiliza yale mazungumzo kwamba siri ya ushindi wa Israeli ipo kwenye mikono ya Musa na Haruni na Huri, wasingejaribu kupambana na jeshi la Israeli, wasingejaribu kupambana na Yoshua, wangemtafuta Musa yuko wapi. Wakimpata Musa, Haruni hana kazi, Huri hana kazi, jeshi zima la Israeli halina kazi, jeshi zima na nchi nzima inakuwa imepoteza, kwa sababu imani ya mtu aliyekuwa anaitegemea imeshindwa. Na kwa sababu imani ya mtu aliyekuwa anamtegemea imeshindwa, basi nchi nzima inashindwa, familia nzima inashindwa, ukoo mzima unashindwa. Nakumbuka wakati naanza Kusali mara ya kwanza ndo naokoka, nilikuwa na baba yangu, Mungu amjalie maisha marefu, Maritini Crescent, sasa hivi yuko Mtwara. Nimeokoka mimi kwenye mikono yake. Nilivyookoka akatokea kunipenda sana, akaniambia, mwanangu wewe sitakuacha hata siku moja. Unakoenda, ninakoenda mimi na wewe utaenda, nitakachofanya na wewe utafanya. Nataka uwe mwalimu ufundishe watu. Pamoja kwamba unafundisha masomo ya darasani, nataka uwafundishe watu neno la Mungu. Lile neno likaniingia ndani, likanifanya nibadilike maisha yangu kabisa. Tokea pale nikaanza kusoma neno la Mungu. Muda mwingine nasoma mpaka saa 6, saa 7, saa 8 za usiku, lakini simwambii kama lile neno nimelipokea. Tunaenda kwenye mikutano, tunaenda mikoani, lakini simwambii kama nafanya yale uliyotaka nifanye. Siku moja akaniambia, mimi mwanangu, sikutegemea kama ningekuja kusali kama unavyoniona nasali hivi. Lakini nilikuwa na mdogo wangu aliyekuwa ameugua muda mrefu. Tumezunguka kila sehemu, kila hospitali, hatujapata suluhisho, hajapona. Wakaniambia nimpeleke kwenye maombi. Nilivyompeleka kwenye maombi, wakawa wanamuombea, wakamuombea, wanamuombea. Mwisho wakaniambia,